Ndugu zangu katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu Alhamisi ya leo, juma la pili la Pasaka, tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka 2023. Tafakari yetu inaongozwa na neno la Mungu kutoka somo la kwanza, Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 27 hadi 33. Somo katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Walipowaleta mitume, waliwaweka katika baraza. Kuhani mkuu akawauliza akisema, Je, hatukuamuru ninyi kwa nguvu msifundishe kwa jina hili? Nanyi tazameni, mmeijaza Yerusalemu mafundisho yenu, na mnataka kuileta damu ya mtu yule juu yetu. Petro na mitume wakajibu wakisema, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Mungu wa baba zetu alimfufua Yesu, ambaye ninyi mlimuua kumtundika katika mti. Mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, awe mkuu na Mwokozi, awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi. Na sisi tu mashahidi wa mambo haya, pamoja na Roho Mtakatifu ambaye Mungu amewapa wote wamtiio. Wao waliposikia wakachomwa mioyo yao, wakafanya shauri kuwaua. Hilo ndilo neno la Bwana. Ndugu mpendwa katika Kristo, somo tulilosikia hivi punde kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume, tunaona ujasiri wa mitume wa Bwana wetu Yesu Kristo mbele ya baraza kuhani. Baada ya kufufuka kwake Bwana wetu Yesu Kristo na kuwatokea mitume wake na kuwaondolea hofu na kuwapa amani na ujasiri, tunaona mitume wanamtangaza na kumhubiri Yesu mfufuka kwa ujasiri bila uoga wowote. Jambo hili lilikuwa chukizo kwa makuhani na wazee wa baraza la Kiyahudi, ambao waliwakamata na kuwaleta mbele ya baraza na kuwaonya na kuwatisha wasihubiri kwa jina la Kristo mfufuka. Petro na mitume kwa ujasiri wanajibu waziwazi kwamba imewapasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Tamko hili na tukio hili la mitume linatupa fundisho na kutukumbusha kwamba tunao wajibu wa kumtangaza Kristo kwa ujasiri bila kuogopa madhara tutakayoyapata kwa kufanya hivyo. Tunaalikwa kujiuliza, ni mara ngapi tumekuwa na uoga wa kushuhudia imani yetu ya Mungu mbele za watu? Ni mara ngapi tumeshindwa kukemea uovu katika jamii tuliyo nayo? Ni mara ngapi tumewatii wanadamu wenzetu zaidi kuliko Mungu? Tunakumbushwa kwamba tumpe Mungu nafasi ya kwanza katika maisha yetu. Utii ni tunu aliyoiweka Mungu duniani, na wale aliowapa mamlaka tunapaswa kuwatii, ila tuyatii yale yanayoendana na mpango wa Mungu. Maana katika kitabu cha waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 13 mstari wa kwanza hadi wa pili, Mtume Paulo anasema wazi, kila mtu anabudi kutii serikali inayotawala, maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu. Kwa hiyo anayepinga mamlaka inayotawala anapinga chombo kilichowekwa na Mungu. Daima tunakumbushwa kuyatii mamlaka na yale yote yanayoendana na mpango wa Mungu na amri zake, na si vinginevyo. Tumwombe Mungu atujalie ujasiri na uhodari wa kumshuhudia yeye bila uoga wowote, kuwa tayari kumwaga damu yetu, tuwe tayari kutengwa, Tuwe tayari kufungwa kwa ajili ya kumtangaza yeye na kumshuhudia yeye. Tutambue kwamba tunapofanya hivyo Mungu atatubariki na tutapata thawabu huko mbinguni. Tumwombe Mungu atujalie neema na baraka ya kuweza kuzishika amri zake kiaminifu, kuyafata matakwa yake na kuyatii yale yote ambayo yanaendana na mpango wa Mungu na mapenzi ya Mungu na si vinginevyo. Niliyowaletea tafakari hii ni Padri Kennedy Mwamburi Mwakio, padri wa Jimbo Katoliki la Lindi, paroko wa Kanisa Kuu la Kiaskofu la Mtakatifu Andrea Kaggwa. Tumsifu Yesu Kristo.